To help, please.
Kitabu cha Waebrania 9:11 hadi 15, neno la Mungu linasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Amen.
Amen.
The Bible says in Hebrews 9, verse 11 to 15, Christ came as the high priest of the good things that we are now here. He also went into much better tent that was not made by humans and that does not belong to his world. Then Christ went once for all into the most holy place and freed us from sin forever. He did this by offering his own blood instead of the blood of goats and bulls. According to the law of Moses, those people who became unclean are not fit to worship God. Yet they will be considered clean if they are sprinkled with the blood of goats and bulls and with the ashes of a sacrificed cow. But Christ was sinless, and he offered himself as an eternal and a spiritual sacrifice to God. That's why his blood is much more powerful and makes our consciences clear. Now we can serve the living God and no longer do things that lead to death.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tutazungumza sana habari ya damu ya Yesu wiki hii.
We shall have a lot of time to speak on the blood of Jesus in this week.
Hapa tumeona nguvu ya damu mbili.
Here is where you have seen the power of two bloods.
Iko damu ya wanyama iliyofanya kazi ya Agano la Kale,
There's the blood of animals, which work in the Old Testament.
na Biblia inasema ikiwa damu za wanyama ziliweza kutakasa,
And the Bible says, if the blood of animals were able to sanctify, is it not more for the blood of Jesus?
si zaidi sana damu ya Yesu? Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu kuliko damu zote.
So there is power in the blood of Jesus than all bloods.
Iko nguvu kwenye agano la damu ya Yesu kuliko maagano yote.
There is a power in the covenant of the blood of Jesus than any agreement or covenant.
Biblia inasema Yesu ni mjumbe wa agano jipya.
The Bible says that Jesus is a member of the New Testament.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Ibrania 9:22.
The book of Bible, Hebrews 9,
Tusome hapo.
9:22.
9:22.
Waebrania 9 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Amen.
The Lord says that almost everything must be sprinkled with the blood, and no sins can be forgiven unless blood is offered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwenye agano la kale
In the Old Covenant,
tunaona mapana hapa ya damu ya Yesu.
we have seen the widened way of blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu akavipatanisha vyote na nafsi ya Mungu.
Through the blood of Jesus, he joined all the things with the God himself.
Anasema ikiwa ni vitu viliko juu ya nchi
And everything which is above the country or heaven,
au katika mbingu, akavipatanisha na Mungu.
he joined them direct to God.
Kwa hiyo hapa tunaona damu ya Yesu ina kazi pana zaidi.
Therefore, here we can see how the blood of Jesus has a widened way.
Kuna vitu viko juu ya ardhi vimeharibiwa na dhambi, vimeharibiwa na uovu.
There are things which are on earth, they are destroyed with sins. They are destroyed by evil.
Kazi ya damu ya Yesu
The work of the blood of Jesus
ni kuvikomboa na hivyo vitu
is to redeem or saving,
ili sisi watakatifu
so as we as the saints, so as we can use them for the glory of the living God.
ili tuvitumie kwa utukufu wa Mungu aliye hai, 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 kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
For the glory of the living God. For the glory of the living God. For the glory of the living God. For the glory of the living God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ninapofika mahali hapa nasikia kumwadhimisha Mungu.
Once I reach here, I feel like glorifying the Lord.
Yako maarifa mapana kupitia damu ya Yesu, na tukiweza kuitumia vizuri,
There is a lot of knowledge through the blood of Jesus. And if we will be in the good position of using it well,
kuna neema pana ndani yake.
there is a great grace within.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Sasa kwa nini damu ya Yesu inaingia kwenye mfumo wa kutakasa vitu vyote?
So why the blood of Jesus enters into the system of sanctifying all things?
Makosa ya Adamu
The Adam's is fall in the Eden Garden.
kwenye bustani ya Edeni iliachilia mfumo mpya wa dhambi.
It released the new way of sins.
Ufalme wa Mungu ulishuka pale
The heaven kingdom went there
kupitia Adamu.
through Adam.
Mungu akamwambia ukatawale vitu vyote,
God told him, go and rule everything.
ukatawale vitu vyote.
Rule everything.
Lakini baada ya makosa
But after the mistake,
ufalme wa Mungu uliondoka.
the heaven kingdom disappeared.
Baada ya Yesu kuja, mahubiri ya kwanza
After the coming of Jesus, the first preachings,
akasema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
he said, repent because the heaven kingdom is near.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
The heaven kingdom is near.
Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kwamba kilichopotea kwenye bustani ya Edeni
So the God's purpose is that that which was lost in the Eden Garden,
kirudi tena kwetu.
the one which has been lost in the Eden Garden, to get back into us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu kile cha Hagai 2:8-9
The book of Haggai 2, verse 9.
tulipita asubuhi, lakini wale ambao hawakuwepo nao wapate faida, wapate msingi mzuri zaidi.
Hagai 2:8-9, neno la Mungu linasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Amen. The Bible says that money is the property of the Lord, and gold belongs to him.
Kwa nini Mungu anajitambulisha kwa picha hii?
Why God introduces himself through that picture?
Anasema fedha ni mali yangu
He says that money is my property and gold is my property.
na dhahabu ni mali yangu, kwa sababu watakatifu wana manung'uniko kwa Mungu aliye hai.
Because the saints has a lot of lamentations to the living God.
Wanasema wasiomcha Mungu ndio wanaofanikiwa zaidi.
They do say the sinners are prospering than the saints.
Sasa Mungu anajitambulisha kwa kanisa,
But God is introducing himself to the church that money belongs to him.
fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu.
Gold is the property of the Lord.
Anataka turithishe, tufanikiwe mchini, tufanikiwe mashambani, tufanikiwe katika ofisi
He needs to satisfy us. So as we prosper in town and bushes, we get prosperity in offices and all over the world.
na maeneo yote. Na anasema utukufu wa mwisho nyumba yake
And he says the last glory of his temple
ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza.
will be greater than the former one.
Kwa nini?
Why?
Ujumbe tunasema nyakati za mwisho,
Our message says end of times.
majira ambayo tunayo ni majira siku za mwisho.
The season which we are as a season of end of times.
Toka siku ya Pentekoste unabii wa Yoeli ulitimia.
Since the Pentecost day, the prophecy
Yoeli
of Joel was fulfilled.
ulitimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa tupo nyakati za mwisho ni za hatari, zina mambo mengi magumu.
So we are in the end of time. They are dangerous. They have a lot of difficult things.
Mungu anasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kwenye masuala ya kiuchumi.
But the Lord says the lasting glory of his temple will be greater in economic matters.
Mungu anasema eneo la uchumi,
God speaks of the area of economy.
lakini kanisa tunafuata sana eneo la huduma nje ya uchumi,
But the church, we do follow most
nje ya uchumi.
out of economy.
Uchumi ukiyumba na huduma inayumba.
If you get economical shaking, even your ministry is shaking.
Kanisa linapita kwenye dhiki ngumu
The church passes into difficulties
kwa sababu ya changamoto ya uchumi.
because of economy aspect.
Lakini Mungu alishasema kabla,
But God says before,
utukufu wa mwisho nyumba yake
the last glory of his temple
utakuwa ni mkubwa kuliko la kwanza.
will be greater than the former one.
Anasema mahali hapa nitawapa amani.
He says that he will provide peace in that place.
Kesi yake ya uchumi, Yesu ana majibu yake.
Your economy case, God, Jesus has got answers.
Kesi ya kazi yako, Yesu ana majibu.
Your work cases, God has got answers.
Na kwenye kongamano hili atakupa amani, kwa sababu unapata upenyo,
And through this conference, God will provide peace. Because you'll get a breakthrough.
unapata upenyo, unapata upenyo, unapata upenyo.
You get a breakthrough. You get a breakthrough. You get a breakthrough.
Mtu aliyesikia akamshangilia Mungu aliye hai.
The one who has heard could shout to the Lord.
Mtu angemshangilia Mungu aliye hai.
Could shout to the Lord.
Mtu angemshangilia Mungu aliye hai.
Could shout to the living God.
Mtu angemshangilia Mungu aliye hai.
You could shout to the living God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Isaya 45:1-3.
The book of Isaiah
45:1-3.
45, verse 1 to 3.
Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Amen.
Amen. The Bible says, the Lord said to Cyrus, his chosen one, I have taken hold of your right hand to help you capture nations and remove kings from power. City gates will open for you, not one will stay closed. As I lead you, I will level mountains and break iron bars on bronze gates of cities. I will give you treasures hidden in dark and secret places. Then you will know that I, the Lord God of Israel, called you by name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ni vita ya kiuchumi.
This is economy battle.
Mwambie jirani ni vita ya kiuchumi.
Tell your neighbor that this is the economy battle.
Mwambie tena ni vita ya kiuchumi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Mungu anamwambia nitapita mbele yako,
God tells him that I'll pass before you
nitalegeza viuno vya wafalme
and I will loose the waist of kings.
ili wafungue milango mbele yako, hata milango haitafungwa.
So as I open the gates before you, and the gates won't be closed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwenye masuala ya uchumi kuna malango ya ulimwengu wa roho, na ukiona umekwama kwenye masuala ya uchumi,
In economic spheres, there are the spiritual doors. And if you feel or see you have to tackle it in economic matters, that there is battle on your doors.
vita ipo kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anasema nitalegeza na viuno vya wafalme.
God says that he will lose the waist of kings.
Unaposikia wafalme,
Once you hear about the kings,
ni mfumo wa utawala wa ulimwengu wa roho
it is the spiritual administrative system
uliotunga sheria
which acted laws
na taratibu na kanuni za kukuzuia usifanikiwe kiuchumi.
and regulations and the principles of limiting you in economic prosperity.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Anasema kuna malango ya shaba,
He says more that there is bronze gates and iron
kuna mapingo ya chuma.
Iron bars.
Haya yote yanakuzuia.
All these step you back.
Kwa hiyo ukienda peke yako lazima ukwame.
So if you go there alone, you must fail.
Na katika majira siku za mwisho
In the season of end of times,
hakuna kuishi vuguvugu.
there is no the issue of living in the middle way.
Lazima uwe ni moto au baridi.
You have to choose whether to be hot or cold.
Kama unamtaka Mungu, mshike Mungu vizuri, maana hii vita ni ya Bwana, si ya kwako.
If you really need God, hold your God properly. Because this battle belongs to God, not you.
Lakini ukiwa vuguvugu
But if you are not a little hot, you cannot step there.
huwezi ukavuka hapa. Si vita nyepesi.
It's not an easy task.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini Mungu ametuweka hapa
But God has brought us here so as we get knowledge.
tupate maarifa. Mahali ulipo popote, kwenye taifa lolote, wote tunapita msimu mmoja
Wherever you are, in any nation, we all pass in the same season,
unaoitwa nyakati za mwisho.
which is called the end of time.
Haijalishi upo kwenye taifa tajiri au taifa maskini, tupo msimu mmoja, na huu msimu haubagui mtu,
Regardless you're in the rich nation or poor nation, we are in the same season. And this season does not have segregation.
kila mtu anapita hapo.
Everyone passes there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa nataka tuanze kuingia ndani, angalia kwa kina kidogo.
So as you can see deeply,
Pointi inasema ya leo,
the point of today says,
misingi ya uchumi ikiharibika
the foundational basis of economy for destroyed
hutoa nafasi ya ufalme wa giza kupambana na uchumi wako.
provides a chance of that kingdom to fight for your economy matters.
Zaburi 11 mstari wa 3.
Psalm 11:3.
Nitarudia tena.
I repeat,
Misingi ya uchumi ikiharibika
if financial basis or foundations are destroyed,
hutoa nafasi kwa ufalme wa giza
normally provides the chance or opportunity for the dark kingdoms
kupambana na uchumi wako.
to have battle with your economy.
Ndio maana tumeona kwenye kitabu cha Isaya 45
And that's why you have seen in the book of Isaiah 45,
anaelezea ile vita
God explains on the issue of the battle.
na anasema kuna mali zimefichwa kwenye hazina na za siri.
And he says there is a lot of treasures hidden in dark places.
Moja hivyo vyanzo ni misingi yako uchumi ikiharibika.
One of the source, it is the financial foundational basis.
Zaburi 11 mstari wa 3.
Psalm 11:3.
Zaburi 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Amen.
The Bible says, what can an honest person do when everything crumbles?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anauliza swali hapa kwamba misingi ya uchumi ikiharibika,
God asks here, if financial foundational bases are destroyed,
hata kama ni mwenye haki,
no matter how righteous you are, you have nothing to do.
unakosa cha kufanya. Unakosa cha kufanya.
You have nothing to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna misingi ya kimataifa ya kiuchumi,
There is financial foundation bases which are international.
kuna misingi ya kitaifa,
Others are foundational bases for nations
kuna misingi ya makabila
and tribes
na ya familia na ya mtu binafsi.
and families as well as individual persons.
Hii misingi yote ya kiuchumi inagusa moja kwa moja maisha yako.
All these financial foundational bases touches direct to your life.
Kuna mataifa ambayo
There are deep nations which
hawamtaki Mungu aliye hai,
they don't need the living God.
hawamtaki Mungu aliyeziumba mbingu na nchi,
They don't need the God who created heaven and earth.
wanaiabudu miungu migeni.
They worship new gods.
Ujue hiyo misingi imeharibika.
You have to know that those foundation bases are totally destroyed.
Kama wanaishi ndani ya hilo taifa,
If you are living in that particular nation, you need God who is the living God.
unamhitaji Mungu aliye hai aguse misingi yako ili upate neema ya Mungu aliye hai.
So as he touches your foundations, so as you get the grace of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 23
The book of Genesis.
tutasoma na 27, 27, 29.
Genesis, pardon?
Mwanzo 25 mstari wa 23, kisha utaunganisha na Mwanzo 27, 27 hadi 29.
Amen.
Mwanzo 25 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia, Mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
23.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Amen.
27, 27 hadi 29.
Genesis 27, 27 to 29.
27, 27 hadi 29 anasema, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani na alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe. Amen.
I will start with Genesis 25, 23. The Bible says, and he told her, your two sons will become two separate nations. The younger one of the two will be stronger, and the older son will be his servant. Then Genesis 25, 27, verse 27 to
27, 27, 27.
the Bible says, while Jacob was kissing him, Isaac caught the smell of his clothes and said, the smell of my son is like a field the Lord has blessed. God will bless you, my son, with dew from heaven and with fertile fields, rich with grain and grapes. Nations will be your servants and bow down to you. You will rule over your brothers, and they will kneel at your feet. Anyone who curses you will be cursed. Anyone who blesses you will be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Isaka mke wake alikuwa hazai,
Isaac, his wife was a barren,
akamwomba Mungu akapata mimba.
and Isaac asked God, and finally his wife got pregnant.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wakati mimba imekuwa kubwa kidogo
By the time the pregnancy time has been stepped ahead,
au imekaribia kuzaliwa,
or was about the river,
ikatokea vita tumboni.
battle entered in the womb.
Akaenda kuomba kwa Mungu aliye hai.
Then Isaac went to before God and asked.
Alipoenda kufanya maombi kwa Mungu,
And by the time was making prayer,
ikatengeneza misingi ya mataifa mawili.
two foundations of different nations was made.
Alijua ana watoto wawili tumboni,
So he knew that he had two kids in the womb,
lakini kumbe alikuwa na mataifa mawili.
but the two nations.
Lakini ndani ya hawa watoto wakapewa misingi miwili tofauti.
And within those kids, there are two foundations which were given as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kule mbele wamekuwa ni watu wazima.
As the way they were growing up,
Misingi inatakiwa sasa ianze kufanya kazi.
the foundations or the bases they have to be applied in the physical way.
Wanatakiwa wabarikiwe
So they were about to be blessed.
ili matokeo ya misingi ya kwanza ifanye kazi.
So that the outcomes of the foundation and basis which were spoken before to be revealed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ili ufanikiwe lazima ubarikiwe.
In order to prosper, you have to be blessed.
Ili huduma ifanikiwe lazima ubarikiwe.
For the service, for the first service or ministry to prosper, you have to be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Na katika zile baraka bado tunaona baraka za mataifa.
And within those blessings, we can see the blessings of the nations.
Mmoja anaambiwa mataifa na wakutumikie,
The one was told, nations will save you.
makabila wakusujudie.
Nations will adore you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ninampenda Mungu wa Yakobo.
I love the God of Jacob.
Mwambie mwenzako mpende Mungu wa Yakobo.
Tell your neighbor, mpende Mungu wa Yakobo. Love the God of Jacob.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ni Mungu wa baraka.
He's a God of blessings.
Anajua ili maono yako yatimie lazima ubarikiwe.
He knows for you to be blessed, for you to have vision, pardon?
Ili maono yafanikiwe lazima ubarikiwe.
In order your vision to get prosper, you have to succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na anasema mataifa wakusujudie,
And he says nations should adore you.
mataifa wakutumikie.
Nations to serve you.
Nataka nikuulize jioni ya leo,
I just want to ask you in this evening,
hapo ulipo ni taifa.
wherever you are, it's a nation.
Kuna aliyeasisi taifa huko nyuma, kuna aliyeasisi taifa, kuna aliyeandaa taifa huko nyuma.
There is ancestors who were associating, who were the source of the nations.
Umetamkiwa nini kwenye taifa lako?
And what ancestors say to your nations?
Je, unatumikiwa au unatumikia?
Are you saved or you save others?
Maana tunaona mataifa moja kitamkiwa pale neno
As well you can see on the nations which we have been talking about things.
mmoja atumikiwe, mwingine atumike.
One, to be saved. The other one, to save the other.
Wewe upo kona ipi?
Which corner are you?
Je, unaajiri au unaajiriwa?
Are you employed or employed?
Kuna watu wameinuliwa ili wafanye kwako au unafanya kwa wengine.
Are there people who have been raised to do for you, or you are the one who you are doing for others?
Maana Biblia inasema nitatoa makabila kwa ajili ya maisha yako,
Because the Bible says that God will give tribes for you,
Misri na Sheba kwa ajili yako.
Egypt and Sheba for you.
Je, kuna mataifa yanawajibika kwa ajili yako
Is there any nations which is accountable for you,
au unawajibika kwa ajili ya wengine?
or you are more accountable for others?
Majibu yanakupa misingi yako ikoje.
The answers provides on what kind of foundation base you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini tunataka tubadilishe hiyo misingi yako.
But you have to change the foundation base.
Yuko mtu mmoja ambaye alisema mimi nitabadilisha misingi yangu, na misingi ikabadilika.
There is one person who said that I will change my foundations. And foundations were changed.
Nyakati wa Kwanza 4:9-10.
The First Chronicles.
Nyakati wa Kwanza 4:9-10.
Neno la Mungu linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama.
Jioni ya leo tuanze kupita kwenye misingi ya uchumi wako,
I need you in this evening. Let us pass through your foundational basis
ile misingi iliyoharibika.
and those destroyed foundations in this evening.
Jioni ya leo Mungu apite kwenye misingi yako.
May God pass in your foundations.
Huyu Yabesi mamake alimzaa kwa huzuni,
This Jabez, his mother got blessed through sorrow.
akaachilia huzuni kwa mwanaye
And he released such a sorrow to his son, to her son, so that all of the sorrows be, so that all the life of Jabez be in sorrows.
ili maisha yake yote yawe ya huzuni. Lakini akakumbuka yuko Mungu wa Israeli
But Jabez remembered that the Israel is God who can change the history, who can change the foundation.
anaweza kubadilisha misingi. Akamtafuta Mungu wa Israeli,
So he seek the God of Israel.
akasema, lao ungenibariki kweli kweli
And he said, kindly, if you could believe, you could bless me
na kuzidisha mipaka yangu.
and increases my boundaries.
Kuzidisha kwa mipaka
Being increased in the boundaries,
ni kuwa kuajiri badala ya kuajiriwa,
it's about to employ than being employed.
ni kuwa na kampuni,
It's to have a company.
ni kuwa na vitu zaidi ya kuwa na kitu kimoja.
It's to have a lot of things, a lot of properties than having one.
Nataka tumombe Mungu Israeli jioni ya leo.
I need you to ask God in this particular evening, wherever you are,
Mahali popote ulipo unayefuatilia mafundisho haya
as you follow us through these teachings, through Facebook, through YouTube,
kupitia Facebook, kupitia YouTube, unayefuatilia kupitia DVD, tunataka tuingie kwenye maombi jioni ya leo.
and those who follow us through DVD, we need to enter into prayers this evening.
Chini ya kusifu na kuabudu,
We welcome the praise and worship team.
kaeni kwenye nafasi tumwabudu Mungu.
Be in your place.
Nataka tumwombe Mungu jioni ya leo.
We want to pray to God in this evening.
Mwamini Mungu aliye hai.
Believe the living God.
Amini Mungu anaweza.
Believe that Jesus came.
Neno lake li hai.
His word is alive.
Neno lake lina nguvu ya kuleta mabadiliko.
His word is powerful of bringing changes.
Na kwa sababu iko damu ya Yesu, itapita kwenye misingi yetu, itapita kwenye uchumi wetu na ukombozi, kuleta ukombozi.
And because there is blood of Jesus, it will pass in every basis. It will pass in our economies and bringing salvation.
Simama
Stand by your own feet. Stand by your own feet.
sogea hapa mbele kwa ajili ya maombi.
Step forward for prayers.
Mahali ulipo unafuatilia pia katika maombi haya,
And for others who follow us through,
fuatilia katika ulimwengu wa roho kwa imani.
Through media, kindly follow us through by using faith.
Ili nguvu inayokwenda kuachiliwa mahali hapa,
In order the power which will be released here, so as it can connect with you.
jiunganisha naye kwa imani. Sogeni huko mbele, karibu tumwabudu Mungu.
Step forward. You're welcome so as we worship God.
Wakati na mwabudu Mungu, sogea huko mbele taratibu.
As the way you worship God, kindly come close.
Tunataka tuanze maombi.
We just want to start prayers.
Wakati tunamwabudu Mungu, sogeni mbele taratibu kwa ajili ya maombi. Sogeni hapa tufanye maombi, ni muda wa maombi. Niko kwa muda wa maombi.
Come close, come close, it's time for prayers.
Nguvu za Mungu ziko hapa.
The power of the Lord is here.
Yangu na familia yangu na ukoo wangu na taifa langu.
With my parents, with my family, and my clan, and my nation.
E Mungu, jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba rehema, najiachilia kwenye madhabahu yako.
Oh God, in this evening, I repent. I ask you for mercy. I release myself in your altar, your power.
Nguvu zako zipite ndani yangu, nguvu zako zipite ndani yangu kwa damu ya Yesu.
Let your power pass in me. Let your power pass in me through the blood of Jesus.
Hebu nisikilize,
Listen to me.
utakwenda kujiachilia kwa Bwana kwa maombi ya toba binafsi,
You have to release yourself through self-repentance.
vile ulivyoelewa kwenye neno la jioni ya leo.
And the way you have understood the evening message,
Nakupa dakika chache za kuachilia toba kwa Mungu aliye hai.
I give you a few minutes to repent to the living God.
Mwambie Mungu ulipokosea,
Tell God where you have done mistakes, where you have failed.
wapi umefeli. Mungu anasubiri kauli yako, anasubiri ukiri wako.
God is waiting for your speech. God is waiting for your agreement.
Angalia ukoo wako,
Just check your clan.
angalia kabila lako, ni watu wa aina gani?
Check your tribe. What kind of the people are you?
Je, wamefanikiwa?
Are they prospering?
Je, wako vizuri?
Are they good?
Hiyo picha unayoiona ndio maisha yako yalivyo, ndio maisha yako yalivyo.
And the picture you get is a true life experience you have. That's how your life is.
Hiyo picha unayoiona ikupe mzigo wa toba,
The picture you get, let it gives you the heavy burden of repentance.
ikupe mzigo wa toba.
Let it makes you repenting.
Jimimine kwa Bwana, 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 jimimine kwa Bwana.
Pour yourself into God. Pour yourself into God. Pour yourself into God. Release yourself to God. Release yourself to God. Release yourself to God.
Unavyoweza kuomba saa hii,
And the way you pray in this evening, release your prayers.
achilia maombi. Baba, katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunaja chini madhabahu yako jioni ya leo.
Baba, katika jina la Yesu tunajiachilia mbele zako jioni ya leo.
Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema juu ya kila vifungo vya uchumi, kila maagano ya uchumi, kila laana za ukoo, kila mikataba ya ukoo.
Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa, nasi tunaamini neno lako lina nguvu. Tunaamini neno lako Bwana ni uweza utokao kwako, na jioni ya leo tunaendelea kusogea mbele zako, tunaendelea kusogea mbele zako kwa njia ya toba, maana tunaona maisha yetu na njia zetu namna ambavyo zimeharibiwa.
Hebu jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Unavyoachilia maombi, hiyo nguvu ya damu ya Yesu inapita kwenye maisha yako.
Tunaona vikwazo na vipingamizi, tunaona mazuio makuu, na hasa kwa ajili ya uchumi, lakini pia kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku.
Hiyo nguvu ya damu ya Yesu inapita kwenye maisha yako. Jiachilie kwa Bwana,
Kuna vitu vimezuiliwa, haviwezi kusogea, lakini Mungu umelituma neno jioni ya leo kwa makusudi, na hilo neno e Bwana likayatende mapenzi yako, na hasa juu yangu lakini pia kwa ajili ya uchumi wangu, lakini pia kwa ajili ya haja za moyo wangu, maana ziko ndoto ambazo ninaziona ndani yangu.
jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana.
Ninatamani kuziona hizo ndoto zikitimia.
Yes.
Ninatamani kuona hayo maisha yakienda kudhihirishwa katika maisha yangu.
Mungu anaangalia maombi yako. Hiyo damu ya Yesu inasubiri toba yako.
Haijalishi waliosimama mbele yangu, haijalishi walionizuia ni wengi kiwango gani, haijalishi misingi ni mibovu kiasi gani, ninaamini ziko rehema jioni ya leo.
Hiyo damu ya Yesu inasubiri toba yako. Hiyo damu ya Yesu inasubiri toba yako.
Ninaamini ziko rehema jioni ya leo. Ninaamini ziko rehema jioni ya leo.
Inasubiri toba yako.
Ninaamini ziko rehema jioni ya leo kwa ajili ya binti huyu ambaye jioni ya leo anaachilia machozi ya maombolezo.
Inasubiri toba yako. Inasubiri toba yako. Iachilie kwa Bwana.
Ninaamini ziko rehema jioni ya leo kwa ajili ya mama ambaye anaachilia maombolezo makuu mbele za Bwana.
Iachilie kwa Bwana. Iachilie kwa Bwana. Iachilie kwa Bwana.
Ninaamini mbingu zimefunguka sasa.
Iachilie kwa Bwana.
Ninaamini mbingu zimefunguka sasa.
Iachilie kwa Bwana.
Ewe mwanamke, endelea kuachilia maombi ya toba.
Iachilie kwa Bwana.
Ewe mwanamke, endelea kuachilia maombi ya toba.
Iachilie kwa Bwana.
Ewe baba, endelea kuachilia maombi ya toba, maana iko neema jioni ya leo, na hiyo neema inatafuta mtu mmoja ambaye ana imani, mtu mmoja ambaye ana dhamira ya kutoka mahali alipo aende mahali pengine.
Iachilie kwa Bwana. Iachilie kwa Bwana. Iachilie kwa Bwana. Yes. Yes. Kuna mtu anafanya maombi mahali.
Hiyo neema iko mbele yako ewe mama jioni ya leo.
Kuna mtu anafanya maombi mahali.
Hiyo neema iko mbele yako binti jioni ya leo.
Ninaona kuna mtu anafanya maombi jioni ya leo.
Hiyo neema iko mbele yako kwa ajili ya watoto ulionao.
Kuna mtu anafanya maombi jioni ya leo.
Hiyo neema iko mbele yako kwa ajili ya ndoa ulionayo.
Ingia kufanya toba.
Hiyo neema iko mbele yako kwa ajili ya biashara na kwa ajili ya kazi unazozifanya.
Ingia kufanya toba. Usiangalie hali ya ukame.
Ikiwa ni mkulima, hiyo neema iko mbele yako.
Kuna kitu kinakuzuia mbele yako.
Ikiwa ni mfugaji, hiyo neema iko mbele yako.
Kuna kitu kinakuzuia mbele yako. Ipo nguvu inakuzuia usiombe.
Endelea kusogea mbele za Bwana. Endelea kusogea mbele za Bwana.
Ipo nguvu inazuia usiombe.
Endelea kusogea mbele za Bwana.
Ipo nguvu inazuia usiombe.
Endelea kuchukua hatua ya imani.
Ipo nguvu inazuia usiombe.
Endelea kuchukua hatua ya imani.
Ipo nguvu inazuia usiombe.
Endelea kuchukua hatua ya imani.
Ipo nguvu inazuia usiombe.
Endelea kuchukua hatua ya imani.
Ipo nguvu inazuia usiombe.
Endelea kuchukua hatua ya imani, maana iko damu ya Yesu jioni ya leo.
Yes. Yes.
Maana iko damu ya Yesu jioni ya leo. Maana iko damu ya mwana-kondoo iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi. Na hiyo damu jioni ya leo inatafuta mtu mmoja ambaye anatamani kutoka kwenye maisha ambayo ameyaishi, lakini sio maisha ya furaha, sio maisha ya baraka. Ninasema na wewe jioni ya leo, endelea kusogea mbele za Bwana kwa ajili ya toba. E Mungu uliye hai, ninaleta mkutano huu mbele zako. Ninaleta mkutano huu mbele zako e Bwana. Ninaomba uendelee kuachilia rehema. Ninaomba uendelee kuachilia rehema. Ninaomba uendelee kuachilia rehema. Ninaomba uendelee kuachilia rehema kwa ajili ya nafsi ya mtu huyu ambaye sasa anachukua hatua ya imani, anasogea mbele zako Bwana. Kuna mtu anafuatilia e Bwana huduma hii mahali popote alipo kupitia vyombo vya mitandao ya kijamii, anapochukua hatua ya imani, Mungu kutana naye mahali alipo. Mungu kutana naye kwa ajili ya haja aliyonayo katika jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia damu ya Yesu Kristo juu ya hiyo nafsi ambayo wakati huu ipo kwenye maombolezo makuu, ipo kwenye namna kutafuta njia ya kutoka. Ninaiachilia damu ya Yesu iendelee kunena mema juu ya malango yako, ikanene mema juu ya malango yako katika jina la Yesu.
Hebu nisikilize. Sema Mungu nipo tayari. Sema Mungu niko tayari.
Mungu, nipo tayari.
Pita mbele yangu ukapambane na wafalme.
Pita mbele yangu ukapambane na wafalme.
Pita mbele yangu.
Pita mbele yangu, pita mbele yangu, pita mbele yangu.
Pita mbele yangu. Pita mbele yangu. Huu ufalme wa giza ambao umesimama kunizuia, umesimama kunizuia, umesimama kunizuia, umesimama kunizuia.
Huu ufalme wa giza ambao umesimama kunizuia, umesimama kunizuia, umesimama kunizuia, umesimama kunizuia.
Mungu, jioni ya leo naijulikane kwamba ni Mungu, naijulikane kwamba ni Mungu,
E Mungu, jioni ya leo na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, Mungu uliye hai.
naijulikane kwamba ni Mungu, Mungu uliye hai. Pita kwenye misingi yangu, pita kwenye misingi yangu, pita kwenye misingi yangu.
Pita kwenye misingi yangu, pita kwenye misingi yangu, pita kwenye misingi yangu.
Nyamaza kimya. Roho Mtakatifu, nakuletea kundi hili, mapepo, majini, mizimu, nguvu za giza uliyefunga uchumi wao. Bwana Yesu, pita na moto wako. Umesema nitapita katikati yao na kati yao nitatembea.
Naona upinzani mkubwa sana mbele yako. Unahisi kama uko jangwani. Unahisi kama uko jangwani. Kuna vita iko mbele yako. Kuna vita iko mbele yako. Kuna mapingamizi makuu yako mbele yako. Acha Mungu apite kwenye haya malango ya shaba. Apite kwenye mapingo ya chuma. Mungu pita mbele yao. Hiyo nguvu inayozuia ulimwengu wa roho ili kupata upenyo, Mungu husika. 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 Pita kama mikono. Mungu husika. Mungu husika. Mungu husika. Enyi roho mnafanya vita na huu uchumi, msimu wa maisha, msimu wa maisha, kwa jina la Yesu aliye hai, achilia uchumi, achilia uchumi, achilia uchumi. Nguvu ya asili mliofunga hili lango, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, kama mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu pita mbele yao. Bwana Yesu pita mbele yao, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Hiyo vita iliyoko mbele yake, hiyo vita iliyoko mbele yake, Mungu unaijua. Kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako, ulitukuze jina lako, ulitukuze jina lako, ulitukuze jina lako. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, jifunue ndani yake, jifunue ndani yake, jifunue ndani yake, jifunue ndani yake, jifunue ndani yake. Chukua ulimwengu wa roho kwenye madhabahu yako, ukamkague, ukamkague katika madhabahu yako, Mungu aliye hai. Yes, kwa jina la Yesu aliye hai, mkono wa Bwana wa juu yako sasa, kupita kwenye misingi yako, kupita kwenye maisha yako, kupita kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Fire! Kwa moto wa damu Yesu, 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 kwa moto wa damu Yesu. Nguvu iliyoko ndani yake, nguvu iliyoko ndani yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, fuatilia hili lango, fuatilia maisha yake, fuatilia maisha yake, fuatilia maisha yake, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu ni Mungu. Huyu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu uliye karibu siku zote. Huyu ni Mungu siku zote, huyu ni Mungu. Ulitukuze jina lako, ulitukuze jina lako Jehova, ulitukuze jina lako Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu. Itukuze ndani yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu iliyoko ndani yake, nguvu iliyoko ndani yake, hiyo misingi niachilia damu ya Yesu, hiyo misingi niachilia damu ya Yesu, hiyo misingi iliyoharibika. Yes, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu inayoshindana ndani yako naikutanisha na damu ya Yesu, naikutanisha na damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ulitukuze jina lako, ulitukuze jina lako, ulitukuze jina lako. Yes, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mkumbuke mama huyu na uzao wake, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Nguvu za giza, mapepo na majini, Mapepo na majini mnaokamata uchumi wa watu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, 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 kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, uliofunga uchumi wao, uliofunga uchumi wao, uliofunga uchumi wao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za mapepo, nguvu za majini, ulioshika uchumi wao, ulioshika uchumi wao. Sogezeni hapo nyuma ile, sogezeni pale nyuma kidogo, sogezeni pale nyuma kidogo. Nasikia tuombe nguvu za Mungu. Msiondoke, msiondoke, tunamalizia. Msiondoke. Nilitaka yule mwenye shida sogeze nyuma kidogo. Hebu mikono yenu juu. Ni kongamano la maombi. Naona upinzani mkubwa sana ulimwengu wa roho. Watu wanashindwa kuomba. Kuna mashindano makubwa sana katikati ya watu. Inueni mikono yenu juu. Roho Mtakatifu, tutoe kwenye hilo jangwa. Utahisi nguvu za Mungu ndani yako za kukusaidia kwa ajili ya kuomba wiki hii. Ni wiki ya maombi. Hiyo nguvu iko sana kule nyumbani, unaporudi kule nyumbani upate neema ya kuomba, upate neema ya kuomba. Roho Mtakatifu akulete hawa watu. Kuna vita katika ulimwengu wa roho inaozuia kuomba, inaozuia kuomba. Naomba damu ya Yesu ikafungua huo mlango ulimwengu wa roho, huo mlango uliofungwa ulimwengu wa roho, inaomba ufungue kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, acha roho ya neema na maombi ndani yao kwa ajili ya wiki hii. Kuna kazi kubwa wiki hii, lakini wanashindwa kuomba. Huo upinzani leo kwa ulimwengu wa roho na kukabidhi wa Mungu uliye hai. Hiyo vita leo kwa ulimwengu wa roho na kukabidhi wa Mungu uliye hai. Achilia neema ndani yao kwa damu ya Yesu. Amen. Amen.